Unaangalia JUU Media.
Tuna ombi Mheshimiwa Rais kwako. Kampuni yetu ina uzoefu mkubwa wa kuendesha shughuli hizi za biashara ya mafuta toka tulipoanza mwaka 2006. Tumeona fursa katika ukanda wetu huu kwamba katika eneo hili na ukubwa wa kina cha bandari yetu tunaweza pia tukafanya biashara ya kujaza mafuta ya meli za kimataifa. Hii ikawa ni transit fueling terminal, kwamba meli huwa zinabeba mafuta kwa ajili ya kutumia katika uendeshaji wake wa zile meli. Lakini katika ukanda wetu huu ni bandari za Afrika ya Kusini, Durban, ndio wana hiyo facility. Hapa kwetu kwa nini sisi tunaleta ombi hili? Kwa sababu jambo hili linahitaji mabadiliko ya sheria za ushuru wa kiforodha. Ili tuweze kufanya hivyo, itabidi tuweze kutoa huduma hiyo na mafuta hayo yasiwe yanalipwa kodi za ndani, ili tuweze kuwa na ushindani na tutaweza kuwahudumia wateja hao wenye meli hizo za kimataifa.
Nichukue fursa hii kipekee kutoa pongezi kwa United Group kwa kuwa wa kwanza kwenye bandari ya mafuta hapa Mangapwani. Nimesikia ombi lao, wanasema wanaomba wapate kibali sasa cha kuweza kuuza mafuta kwa meli zinazopita hapa. Hakuna sababu kwa nini tusiruhusu. Tutaruhusu, tutabadilisha hizo sheria, tutaweka kanuni. Zanzibar sasa iwe ni sehemu ambayo meli kubwa zote zinazopita hapa ziweze kuchukua mafuta yao hapa. Sisi tusipoteze fursa hiyo bila ya sababu. Lakini ningechukua fursa hii vile vile kuzitaka wizara zinazohusika kuhakikisha sasa baada ya kuzindua leo hapa, makampuni yote mafuta yanapewa nafasi hapa, yanahamia huku mara moja, ili hichi sasa ndio kitovu cha biashara ya mafuta katika nchi yetu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.